Baada ya wiki 3 za kampeni, gari moshi la Tuungane Tuokoe Maisha hatimaye limeng'oa nanga katika kituo cha shirika la reli nchini. Hafla iliyovutia wengi, hususan wafadhili wa mradi huu pamoja na waziri wa mipango maalum Naomi Shaban na balozi wa Uingereza Volker Lindner. Waliojitolea katika kusambaza chakula hiki pia walikuwa ngangari kukipeleka katika maeneo yaliyoathiriwa na baa la njaa humu nchini. Na muda si muda, safari ikaanza na kituo cha kwanza kikawa katika eneo la Ulu, eneo bunge la Kilome. Hapa kilikumbana na mamia watu waliokuwa wakisubiri kwa hamu kupata lishe, na bila kupoteza wakati chakula kikapakuliwa na kukabidhiwa maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu waliotwikwa jukumu la kukigawa kwa wenyeji. Baada ya hapo safari ikaanza tena kuelekea katika eneo la Kiu, na hapa masaibu yakawa yayo hayo, huku wenyeji wakitoa changamoto kwa serikali kuanzisha miradi ya kuhifadhi maji ya mvua kama njia moja ya kuwafikia suluhisho la kudumu la tatizo hili.
Iko shida ya njaa. Kwanza kabisa hakujanyesha miaka 3 hivi.
Tukiletewe watu wa kutushimbia mashilanga, tuteke maji ile ya mvua ingie huko ndani ili tunyunyizie hiyo mashamba tupate chakula na mboga hapa, kwa sababu mvua ikinyesha maji yote inaenda.
Awali mwenyekiti ambaye pia ni mshauri wa mipango katika kampuni ya Standard Group Paul Meli alitoa pendekezo la kuwepo mikakati kabambe ili kuona kwamba mashamba yanatumika ipasavyo hasa kwa ukulima.
Some fragmented land cannot be productive land. So we need to preserve the soil and define minimum land, size of land that can be subdivided as part of our land policy. And everybody having idle land, we must find a way of forcing them to produce by determining a way of encouraging to produce in terms of even penalties and levies, because so that no one should rush to have land.
Kwa upande wake, Waziri Naomi Shaban aliwataka Wakenya kufikiria vyakula mbadala vinavyopatikana nchini hasa nyakati za ukame badala ya kutegemea nafaka kama vile mahindi na maharage. Wakati hayo yakijiri, kampuni ya mafuta ya Shell ilifika katika ofisi za kampuni ya Standard na kutoa hundi ya takriban shilingi milioni 1. Aidha, kabla ya mapumziko katika eneo la Mtito Andei, gari moshi hili linatarajiwa kupakua chakula katika vituo 9 kabla ya kuanza safari yake kuelekea Mombasa hapo kesho. Huku gari moshi la Tuungane Tuokoe Maisha likiendeleza kampeni yake katika kukabiliana na baa la njaa, kilio cha wengi ni kuwepo suluhisho la kudumu katika kukabiliana na tatizo hili ambalo bila shaka limekuwa doa humu nchini. Zubeida Kananu, KTN Leo.